Naomba nikuhakikishie kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakufurahia sana. Haijalishi unaona nini leo, haijalishi unawaza nini, labda unaona ugumu gani, lakini naomba leo nikwambie yupo Mungu mkuu aliye hodari sana. Na huyo Mungu mkuu anayetawala juu ya vyote na juu ya yote anakutetea kwa bidii. Embu naomba usome na mimi Yeremia 50 mstari ule wa 33 mpaka 34. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. Naomba nirudie hapo. Wameonewa pamoja hao wana wa Israeli na wana wa Yuda, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. Mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakaao Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, nisikie nikwambie, yamkini kabisa kuna namna ambayo maadui wanafikiri wamekuweza. Yamkini kabisa kuna maadui ambao wanadhani wanaweza wakaendelea kutendea walivyokuwa wanakutendea siku zote. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea kukuonea, wamezoea kushika vya kwako, lakini vile vile wanadhani wao wana mamlaka, wanaweza wakakataa kukuachia, maana umekuwa milki yao. Unajua, adui anapokuzoea anakuona ni milki yake. Sikia leo nikupe ujumbe huu. Yupo Mungu aliyekuumba yeye, ambaye kamwe hataruhusu uteswe milele, hataruhusu uonewe milele, na hataruhusu haki yako ishikiliwe milele. Haijalishi waliokushika, wanaokuonea, wanaozoea kukutangulia mbele na kukuzonga, haijalishi. Kumbuka katika neno la Mungu katika Nahumu anasema hata kama wana nguvu, hata kama wametatana kama miiba, nasema watateketea kama moto wa miibani. Sikia ndugu yangu, neno hili hebu lije kwako, maana Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Leo Mungu ananituma niseme na mtu. Narudia tena, haijalishi ni kwa muda gani umecheleweshwa, umezubaishwa, umeondolewa kwenye nafasi yako, naomba nikuhakikishie wakati wa kupandwa na yeye ni sasa. Tena sikia, yeye ndiye mwenye nguvu zaidi, yeye ndiye hodari zaidi, yeye ndiye anayetawala juu ya vyote na juu ya yote, mbinguni, duniani na hata chini ya nchi. Yeye ni Mungu wa majira na nyakati. Naomba nikuhakikishie mwana wa Mungu, kwa neno hili ambalo anasema nasi siku ya leo, na wewe ambao unanisikiliza leo, naomba ujue kabisa majira yako ni sasa. Wakati wako ni sasa. Ni wakati ambapo Bwana wa majeshi, mfalme, Bwana wa vita, Simba wa kabila la Yuda, ambaye ndio jina lake, yeye anakuja kukutetea. Tena sio kikawaida. Biblia inasema kwa bidii. Ogopa Mungu akikutetea kwa bidii. Unajua wanadamu tunaweza tukateteana kwa bidii, lakini ogopa sana Mungu anapokutetea kwa bidii.
Naomba nikutie moyo asubuhi ya leo. Ni majira ya Bwana kututetea kwa bidii. Ni majira ya Bwana kutustarehesha kwa bidii, maana ni wakati wake aliyouamuru kuja kwetu. Ni majira ya Bwana kufunga vinywa vya waovu. Kisoma Biblia katika Hesabu 23 mstari wa 19 mpaka mstari wa 23, utakuta kuna mahali Biblia inasema sauti yake peke yake ndio itakayosikika. Maana yake haijalishi walipiga kelele kiasi gani, haijalishi kuliwahi kuwa na sauti kiasi gani, lakini kuna majira ambayo Mungu akiamua kuintervene, akiamua kukutetea kwa bidii, ananyamazisha kila sauti ya uovu, kila sauti ya uharibifu, kila sauti iliyozoea kusema juu yako, anaifunga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba unisikie mtumishi wa Mungu. Nimetumwa kusema na mtu mahali hapa. Kuna mtu ambaye nasema naye ambaye pengine kuna mahali anapita, anafikiri ndivyo ilivyo. Hapo alipo ni sawa, wamezoea kuniparura, wamezoea, hatuwezi kutoka. Listen to me, inawezekana ni familia yako ambayo mmepitia mateso fulani, kuna shida fulani kwenye familia, inawezekana ni katika kazi, inawezekana ni kwenye biashara, lakini kuna mtu Mungu anasema naye. Sikia, wakati wa Bwana kukutetea kwa bidii ni sasa. Wakati wa Bwana kukustarehesha na kukueneza ni sasa. Wakati wa Mungu wetu kukupanda yeye mwenyewe na kukufanya mizizi yako ienee kwenye lile jito la maji na matawi yako yatande pande zote ni sasa. Haijalishi tulikuonaje katika mwaka jana, haijalishi mwaka jana tulikuonaje, haijalishi mwaka huu mpaka June tulikuwa tunakuonaje, lakini listen to me, majira yake ameamua kukutetea kwa bidii. Sikia, kuna miwatu ambayo Mungu ambayo aliamua kuwatetea kwa bidii, haikujalisha walipitia nini, haikujalisha walikaa muda gani katika mateso. Unaona hata hapa Biblia inasema wana wa Israeli na wana wa Yuda walionewa kwa muda fulani, waliteswa kwa muda fulani, walichukuliwa mateka kwa muda fulani. Sikia, kina Mordekai walikuwa ni mateka. Nenda kasome Biblia yako. Walichukuliwa mateka, tena sio mateka tu, walikalishwa magetini, walikuwa ni walinzi, lakini katika uteka. Lakini Bwana alipoamua kuwatetea kwa bidii, hata waliokuwa wameandika waraka wa kuwaua wao na familia nzima na kizazi chao chote, sikia, Bwana aligeuza adhabu ile ikawaangukia wao, kina Haman. Inawezekana kuna Haman kwenye maisha yako ambaye amezoea kutoa matisho. Inawezekana kabisa yuko Haman kwenye maisha yako ambaye amezoea kutaka kuabudiwa kwa sababu ana powers. Listen to me very careful. Wakati wa Bwana kumtoa Mordekai getini, wakati wa Bwana kumtoa Mordekai kwenye uteka na kumfanya kuwa waziri mkuu, kumfanya kuwa kiongozi mkuu aliyevikwa pete na mavazi ya kifalme ulipofika, ndugu yangu, hayupo aliyeweza kuzuia. Kuna wakati, ndugu yangu, sikiliza, unaweza kuwa umefanya jambo jema, jambo zuri, wala usipate recognition kwa sababu wamezoea kufunika habari zako njema. Kuna wakati unawezekana ukawa una perform so very well, lakini nobody cares kwa sababu wamezoea kukuona kwamba kwani nini bwana. Sikia nikwambie, hata huyo Mordekai kuna wakati alifanya jambo zito, jambo jema kwa ajili ya kingdom, kwa ajili ya ufalme, na hawakumpa recognition, hawakumpa reward iliyomstahili, hawakumwona ni kitu. Inawezekana ni wewe unafanya mambo lakini wanakuona poa tu, kwani tumrecognize wa nini? Tumsupport ya nini? Aonekane ya nini? Naomba nisikie, wakati wa Bwana kukutetea kwa bidii ukifika, ambapo ni sasa, sikia, wafalme hawatalala usingizi, watapekua mafaili, wakutane na jambo lako, wafanye maamuzi. Nasikia wakati ule wa Mordekai, yule alikuwa ni Ahasuero. Mordekai alifanya jambo zito kwenye kingdom, alitetea ufalme. Lilikuwa ni jambo zito ambalo kijana yule na timu yake pengine walilifanya, lakini kwa sababu ya watu wenye hila, Wakazuia jambo lile, yule kijana asijulikane na mfalme, isionekane kwamba amefanya kitu, wakafukia kwenye mafaili. Sikia, wakati wa Mordekai kutetewa kwa bidii na Mungu ulipofika, mfalme alizuiwa usingizi, ilibidi akae ofisini apekue mafaili. Akakutana na faili la Mordekai, ndipo akamuita waziri mkuu Haman, akamuuliza, listen, huyu kijana aliwahi kufanya 1 2 3, alifanyiwa nini? Waziri mkuu akakiri kwamba hakuwahi kufanyiwa kitu. Huyo ni Haman by then. Sikia, Biblia inasema mfalme aliamuru, na katika ile, kwa sababu pale si haikuwa habari ya Ahasuero, ilikuwa ni habari ya Mungu kumtetea Mordekai kwa bidii. Ilikuwa ni wakati wa Mordekai kuanza kuinuliwa na kuwekwa kwenye nafasi yake, kupandwa mahali ambapo panamstahili. Mordekai alianza kuvikwa mavazi ya thamani, mavazi ya heshima, akaheshimishwa katika mji mzima. Ukajua yupo kijana aliyeitwa Mordekai na si mateka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana wamezoeaga kukusingizia vitu, na unawezekana katika kusingiziwa vitu kuna wakati uliwahi kuadhibiwa, kuna wakati uliwahi kufukuzwa kazi, kuna wakati uliwahi kunyimwa business kwa sababu uliwahi kusingiziwa, kuna wakati uliwahi kudharaulika wewe kwa sababu kuna watu walizoea kukunenea maneno mabaya kipindi fulani. Hebu nisikie leo nikwambie kitu. We sio wa kwanza. Walikuwepo kina Yusufu wale waliobeba kusudi la Mungu. Haikuwa rahisi kwao, ndugu yangu. Walipitia pengine unachopitia wewe na mimi leo, au ulichokipitia jana. Yusufu alionewa mpaka na kaka zake walio damu moja, walimtupa kwenye shimo. Yusufu haikuishia hapo, alisingiziwa mambo mabaya, mambo ambayo hayafai. Yusufu alifungwa gerezani, lakini listen to me, wakati wa kutetewa na Bwana ulipofika kwa Yusufu, kutetewa kwa bidii na Mungu, hayupo aliyekumbuka ujinga walioongea dhidi ya Yusufu. Kuna mtu ananisikia hapa? Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ninasema naye? Listen to me. Wakati ambapo Bwana aliamua kumtetea Yusufu kwa bidii, kila kinywa cha uharibifu kilifungwa na matendo makuu ya Mungu peke yake yalisikika, na watu walisikia habari ya Yusufu. Kwa nini? Alitoka gerezani, akavikwa nguo za heshima, akanyolewa nywele, akawa kijana smart, akapelekwa mbele ya mfalme, na ndipo sababu ya Yusufu kuwa prime minister, jamaa ambalo lilikuwa linaangalia mambo ya uchumi na mambo ya food security kwenye nchi. Mtu ambaye kuna kipindi alionewa, kuna kipindi alidharauliwa, kuna kipindi pengine alipigwa, kuna kipindi alitukanwa kwa mashutumu ya ajabu ajabu. Sikia, wanawezekana wakawa wamezoea, lakini listen to me, wakati wa Bwana wa kukutetea kwa bidii ukifika, naomba leo umwambie Mungu, naomba wakati wangu wa wewe kunitetea kwa bidii ufike, ili kila sauti inyamaze kimya, alafu sasa wasikie habari zako za matendo makuu ambayo Bwana amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu waliomtupa Daniel kwenye tundu la simba, unafikiri walizoeaga? Unafikiri walianzaga kwa Daniel peke yake? No, hawakuanza kwa Daniel peke yake. Walikuwa wamezoea kutenda kwa hila, walikuwa wamezoea kuonea, walikuwa wamezoea kuchukia performers, walikuwa wamezoea kuchukia watu wenye kitu. Ndio maana Daniel alipokuwa anafanya mambo yake hajamgusa mtu. Yeye anaamini anachokiamini, anamtumikia Mungu wake kwa staili anayoiamini. Wao ikawakera. Haikuanza kwa, naomba uamini, haikuanza kwa huyu Daniel, ilikuwa ni culture yao to hate people, kufanyia watu ujinga. Sikia, wakati wa Bwana ulipofika wa kumtetea Daniel na watu wengine, listen, unajua kuna watu wengine wanatumika kutetea watu na wengine. Wakati ule ulipofika, ilikuwa ni mwisho kwa ile jamii, kwa ile group ya watu katika ule ufalme wa Dario. Walikuwa wamezoea, ilikuwa ni mwisho. Maana Bwana aliingilia akatetea kwa bidii.
Kuna watu ambao wamezoea kuonea, wamezoea kutenda kwa hila, na wanafurahia kuona wengine wakiteseka. Listen to me. Kuna wakati wa Bwana wa kutetea watu wake kwa bidii, ambapo ndugu yangu hayupo wa kuzuia mkono wa Bwana wetu, ama hayupo. Na wakati huo ndio wakati Mungu anastarehesha, anakueneza pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, naomba leo nikutie moyo wewe ambaye kuna namna ambayo umeona, mbona nilionewa, mbona jamani mimi kila siku ni mimi tu. Listen, wakati umefika. Naomba ukiri na mimi maneno haya ya kwamba ni wakati sasa, ni majira iliyoamriwa. Ukisoma katika Zaburi ya 102 mstari ule wa 13, Biblia inasema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Naam, majira iliyoamriwa imewadia. Ninasema na mtu mahali hapa, kuna mtu ambaye majira ya Bwana imewadia kwenye maisha yake ya kumtetea kwa bidii. Haijalishi walisema nini, haijalishi waliwahi kufanya nini, haijalishi waliwahi kuweka mipaka gani. Listen, Mungu akiingilia kukutetea kwa bidii, kila cha mwanadamu na cha uovu kinanyamaza kimya. Kusudi la Mungu linasema. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kunielewa, naomba uulize, kwa nini yule mke mume wa mke wa Potifa, kwani Potifa hakwenda kumwambia Farao kwamba listen, mbona unamtoa Yusufu na huku alitaka kumbaka mke wangu? Si angesema listen to me. Kila sauti na kinywa cha uharibifu kinanyamaza kimya wakati Mungu anashughulika na maisha yako. Kiri kwa kinywa, mwambie Baba, ni wakati wangu sasa. Kama walizoea kuchokora uchumi wangu, it is my time kunitetea kwa bidii. Kama walizoea kuingilia familia yangu, mwambie Mungu, ni wakati wa mimi kutetewa kwa bidii na wewe. Kama walizoea kufuatilia fuatilia kazi zangu, Mungu, nikaonekana mimi nafanya substandard work tu, nikaonekana mimi, Mungu, mwambie Baba, ni wakati naomba unitetee kwa bidii katika kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni majira, ni Mungu wa majira na nyakati. Na kuna neno hapa nataka nikupe ili ujue Mungu, kuna wakati Bwana anasimama mwenyewe kabisa, mwenyewe kabisa, hahitaji sapoti ya mwanadamu. Listen, kwenye Isaya 33 mstari wa 10 Biblia inasema, basi sasa nitasimama, asema Bwana, sasa nitajiinua, sasa nitajitukuza. Naomba nikwambie mwana wa Mungu, sasa Bwana anasimama juu ya maisha yako, juu ya kila eneo la maisha yako. Sasa Bwana anajiinua kwenye kila eneo la maisha yako. Sasa Bwana anataka kujitukuza na kila eneo la maisha yako. Just be alert. Be conscious. Connect to the grid. You connect vizuri sana na Roho Mtakatifu. And listen to him. Msikilize Mungu anasema nini na wewe. Ni wakati wa yeye kujiinua. Ni wakati wa yeye kusimama na kujitukuza. Na ukijua wakati huo ndio wakati ambapo anakutetea kwa bidii. Bado hujanielewa vizuri, nataka nikupe pia Ayubu. Ayubu 19 mstari ule wa 25. Ayubu 19 mstari wa 25, Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye, nataka ushike hilo neno, hatimaye atasimama juu ya nchi. Let me tell you one thing. Ni wakati umefika, ile hatimaye imewadia kwenye maisha yako na ya kwangu. Ile inayosema kwenye Ayubu 19:25, ile neno analosema hatimaye, nataka useme hivi, hatimaye kwangu ni sasa, ni this July, ni this July 2023. Ile neno hatimaye limewadia, ni sasa, ya kwamba yeye mwenyewe atasimama juu ya nchi, atajiinua juu ya nchi, atajitukuza juu ya nchi, kukutetea kwa bidii, na kila kinywa kitafungwa na watu wataona kwa macho matendo ambayo Bwana anatenda kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Nami ninakuombea e mwana wa Mungu ya kwamba sasa Mungu peke yake akutetee kwa bidii. Yeyote aliyekuwa amezoea kushika na kugusa biashara yako, watoto wako, nafasi zako, partner wako, inawezekana ni mume au mke, yeyote ambaye alikuwa amezoea kukutangulia na kublock njia zako za kufanikiwa, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba kwa neno lake la Yeremia 50:33-34, Bwana Mungu akaingilie kati, yeye mwenye nguvu zaidi, yeye ambaye mikononi mwake mna uweza na nguvu, yeye ambaye anainua wote na kubariki wote, aingilie kati kama alivyoingilia kwa Mordekai wakati wa Haman, kama alivyoingilia kwa Daudi wakati Ahithofeli alivyomgeuka, kama Mungu alivyoingilia wakati ule wa Gideon, wakati Amaleki na Midiani imeinuka kupambana na Israeli, kama Mungu alivyoingilia, yeye Bwana akaingilie kwenye maisha yako, akutetee kwa bidii, kama alivyoipangua bahari ya Shamu ikatokea njia na jeshi lake likapita salama, na haikuishia hapo, kama alivyoyakusanya maji ya Jordan taifa lake likavuka salama, na haikuishia hapo, kama alivyonyeyusha ile nguvu ya wale wafalme waliokuwa wamesimama mbele yao, pengine kuwazuia wasivuke na kufika Yeriko, Bwana akatende the same in your life and in my life. Mungu akatutetee kwa bidii. Chochote ambacho kilikuwa ni kizuizi kikapasuke, kikawe ni njia. Chochote ambacho kilikuwa ni kizuizi kilichoonekana kwamba ni barrier, kilichoonekana kwamba hakifaa, hakiwezekani, Mungu akakifanya kikawe ndio njia yetu ya kupitia na kufikia utukufu wake. Nguvu yoyote ambayo ilikuwa inafikiri imesimama kutublock, Bwana akaikusanya na kutufanya kuvuka. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni majira ya Bwana wetu na Mungu wetu kututetea kwa bidii na kutupanda mahali petu panapotustahili. Nami nakushukuru Mungu wangu, maana ukisema hayupo kubadilisha. Ukisema Mungu, sauti za wanadamu zinaweza zikawa ni kelele, lakini sauti yako ni final. We Mungu ukisema umesema, na neno lako e Bwana ndio taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Sante Baba, maana imekuwa kwetu